Naam, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Benjamin Netanyahu amesema kwamba jeshi lake litafanya vita vikubwa makubaliano yakikiukwa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba amelielekeza jeshi lake kujiandaa kwa vita vikali zaidi kama makubaliano ya kusitisha vita pamoja na kundi la Hezbollah yatakiukwa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema na amelielekeza jeshi lake kujiandaa kwa vita vikali zaidi kama makubaliano ya kusitisha vita pamoja na Hezbollah yatakiukwa. Ametoa kauli hiyo wakati pande hizo mbili za mzozo zikishutumiana kwa kwenda kinyume na makubaliano ambayo yameanza kutekelezwa siku ya Jumatano asubuhi. Benjamin Netanyahu amesema kwamba ametoa maagizo ya jeshi lake kujiandaa kurejea tena vitani ikiwa kundi la Hezbollah ambalo linaungwa mkono na Irani litavunja makubaliano ya kusitisha vita. Ameyasema hayo siku ya leo alipokuwa katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Channel 14 cha Israeli. Kauli ya Benjamin Netanyahu imetolewa mara baada ya jeshi lake kusema kwamba Alhamisi siku ya jana lilifanya mashambulizi ya anga ambayo yalilenga ghala la Hamasi ambalo linatumika kuhifadhi roketi kusini mwa Lebanoni. Haya yanajiri wakati msemaji wa jeshi la Israeli kupitia katika jukwaa la mtandao wake wa X akisema kwamba wakazi wa Lebanoni hawaruhusiwi kwenda katika vijiji takriban 60 vilivyo katika upande wa kusini pamoja na maeneo ambayo yanavizunguka hadi watakapotangaziwa tena. Msemaji huyo ameonya kuwa yeyote ambaye atakelekea katika maeneo hayo anajiweka hatarini. Awali jeshi la Lebanoni lilishutumu Israeli kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha vita mara kadhaa siku ya jana. Kutupiana lawama kati ya pande hizo zote mbili, wanasema huo inaashiria ni uadhirifu wa makubaliano ya kusitisha vita ambayo yamesimamiwa na Marekani pamoja na Ufaransa kwa lengo la kumaliza mzozo kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Makubaliano hayo yanatarajiwa kudumu kwa siku 60 kwa matumaini ya kupata suluhisho la kudumu la vita hivyo. Mpenzi mtazamaji, katika hatua nyingine tunaambiwa kwamba wahudumu wa afya katika ukanda wa Gaza wamesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli yamewaua takribani wa Palestina 26 siku ya leo. Majeshi ya Israeli yamezidisha mashambulizi yake katikati mwa Gaza na kupelekea vifaru vya kuvita kaskazini na kusini katika ukanda huo. Hospitali Al-Wadra pekee iliyo katika ukanda huo wa Gaza imesema kwamba imepokea miili 16 ya watu ambao wameuawa na majeruhi takriban 55 tangu mashambulizi makali yalipoanza kufanyika katika eneo hilo. Nalo shirika la habari la Palestina la Wafa limesema kwamba vikosi vya Israeli vimeshambulia pia kambi ya watu wasio na makazi huko Khan Yunis kusini mwa Gaza na kuwaua watu wanne wakiwemo watoto na mtu mmoja na kujeruhiwa wengine wawili. Wakati hayo yakiwa yanaendelea Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, kule Chadi tunaambiwa nchi hiyo imesitisha mkataba wa ulinzi pamoja na Ufaransa. Chadi imesitisha mkataba wa ushirikiano wa ulinzi ambao ulitiwa saini na Ufaransa miongo kadhaa iliyopita. Hata hivyo, serikali ya Chadi haijatoa sababu ya hatua hiyo. Tangazo hilo la serikali ya Chadi limetolewa saa chache tu baada ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa katika nchi hiyo. Taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Chadi imesema kwamba serikali yake imesitisha mkataba wa ushirikiano wa ulinzi ambao ulitiwa saini pamoja na Ufaransa. Kiongozi huyo amesema kwamba Chadi inataka mabadiliko, lakini Ufaransa inasalia kuwa ni mshirika muhimu. Wengi wamepokea kwa mshangao sana hatua hiyo ya Chadi ambayo imekuja saa chache tu baada ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa. Wakati wa ziara yake katika mji wa N'Djamena, waziri huyo hakuzungumzia suala hilo. Wakati wa tamko la pamoja mwishoni wa ziara yake, mwenzake wa Chadi alisema tu kwamba Ufaransa lazima sasa ifikie kuwa Chadi imekuwa na imepevuka. Lakini hatua hiyo itafuatia masharti ya ndani ya muda ambayo yaliwekwa katika makubaliano ya ulinzi. Toka uhuru wake, Chadi imepewa usaidizi wa kijeshi na Ufaransa ambayo ni ngome yake nchini humo. Na wakati huo huo, Rais wa Senegali Faye ametangaza azima yake ya kuondoa wanajeshi wa Ufaransa walioko nchini mwake. Kwenye mahojiano pamoja na vyombo vya habari vya Ufaransa likiwemo gazeti maarufu la Le Monde, rais huyo wa Senegali Amesema kwamba Senegali ni nchi huru na uhuru wake haukubali uwepo wa kambi ya kijeshi katika nchi za nje. Katika miaka 65 baada ya uhuru wetu, mamlaka za Ufaransa lazima pia zifikirie kuwa ushirikiano wa kuondoa uwepo wao wa kijeshi na badala yake kuwepo na ushirikiano ambao ni mzuri, wenye manufaa, ambao unazingatia pande zote pamoja na ushirikiano wenye hifadhi ya kimataifa kama tulio nao na nchi zingine nyingi, alisema rais huyo. Kauli hiyo ya rais wa Senegali imekuja baada ya mazungumzo yake wiki iliyopita na rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye alimwalika kufanya ziara katika mji wa Moscow Januari. Hatua ya Chadi pamoja na Senegali ya kutaka kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa ni pigo jipya kwa diplomasia ya Rais Macron ambayo imeshuhudia jeshi lake likifukuzwa kutoka Mali, Niger pamoja na Burkina Faso katika miaka ya hivi karibuni. Hadi hivi sasa Ufaransa ina wanajeshi 700 nchini Senegali pamoja na Gabon, 600 nchini Cote d'Ivoire na zaidi ya 1000 huko Chadi. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, twende tukaangalie kinachoendelea pale Kampala, ambapo tunaambiwa kwamba mamia bado wanatafutwa kufuatia maporomoko ya udongo katika nchi ya Uganda. Zaidi ya watu 100 bado hawajulikani waliko kufuatia mkasa wa maporomoko ya ardhi ambayo yalitokea mashariki mwa Uganda siku ya Jumatano. Hadi hivi sasa idadi ya maiti ambazo zimeopolewa kutoka katika tope la maporomoko ya ardhi ni watu 18. Miili ya watu wanne ilipatikana usiku wa kuamkia leo hii Ijumaa, lakini kile ambacho kinaleta hofu pamoja na mashaka ni zaidi kadri muda unavyozidi kuyoyoma ni kwamba watu takriban 113 hawajulikani waliko na kuna wasiwasi huenda wamefariki. Polisi imethibitisha idadi hiyo ya watu ambao bado wanatafutwa ili kubaini hali yao. Mwanahabari Gerald Matembo ambaye amefuatilia shughuli za uokozi akiwa katika eneo la tukio amezungumza na DW Swahili kwa njia ya simu na alisema hapa na mnukuu kwamba unadhani ni hali gani ambapo vijiji vitano vinafunikwa na tope na watu zaidi ya 100 hatujui kama watapatikana wakiwa hai. Kile kinachotatiza ni hali ya hewa pamoja na barabara duni kuwezesha vifaa muhimu kufikishwa katika kijiji hicho. Wanasema msemaji katika shirika la Msalaba Mwekundu John Cliff Mawala amefafanua kuhusu hali ya maafa pamoja na hasara ambayo hadi hivi sasa inakadiria kwamba makazi 45 yalifunikwa na tope na mali za watu ikiwemo mifugo pamoja na mashamba kuharibiwa. Amesema kwamba tunaendelea na operation kwa usaidizi wa jeshi la polisi pamoja na wananchi. Wanasema watu kadhaa walionusurika wamesimulia jinsi walivyotengana na jamaa zao na wanahimiza kuwepo katika juhudi za kuwapata wakiwa hai au wakiwa wamefariki ili wafanye maziko stahiki.